Naam, karibu tena mpenzi mteule. Mkufunzi wa timu ya Sony Sugar Patrick Odhiambo ameshinda tuzo la kocha bora mwezi Julai mwaka huu. Kocha huyo wa zamani wa klabu cha Chemelil Sugar amemshinda kocha Bandari Bernard Mwalala na kunyakua tuzo hilo akiibuka kwa mshindi wa pili wa tuzo hilo tangu achukue usukani wa klabu hicho. Sony Sugar ilitoa mfukoni alama nyingi zaidi mwezi Julai baada ya kushinda Sofapaka, Nzoia Sugar na Mathare United ila wakapigwa na AFC Leopards goli 1-0.
To give thanks to the Almighty for this far He's brought us. Second, to the management of Sony Sugar for the gain given me since I came to this team. Third, to my fellow technical bench members for the teamwork, for the leadership they've inserted in this team since I came. And most of all to the players who have been there in and out, working hard with all the challenges ahead to this excellence.
Na shirikisho la raga nchini limezindua makala ya 22 ya mashindano ya Safari 7 ambayo yatachezewa uwanja RFUEA hapa jijini Nairobi kuanzia tarehe 10 hadi 12 mwezi wa Novemba. Mashindano hayo ambayo yanajumuisha timu zisizopungua 12 tavutia timu kadhaa za kimataifa ikiwemo Uhispania, Ureno, Wales na Marekani. Michuano hiyo ambayo zamani ilikuwa ikichezewa katika uwanja wa Moi Sports Center Kasarani, sasa itakuwa inachezewa katika uga huo wa RFUEA pamoja na Impala.
Already we have sent invites to teams that we intend to host in the Safari Sevens, in the 2018 Safari Sevens. And just to mention a few of those teams that have been invited, it's one is Portugal, Namibia, Ireland, Wales, the Emerging Boks, Spain, Zimbabwe, Uganda, Samurai, Apache Sevens, University of Joburg, that is Johannesburg, Blue Bulls, Golden Lions, and Western Province. We will have structural improvements. We will have some temporary changing rooms. Yes, we will use Impala. We will use Impala grounds to help us sustain the capacity for the tournament. We are working with a budget of a minimum budget of 30 million, and we are yet to get the tournament sponsor or a name sponsor. So we are working on that, and the Safari Sevens committee has already been put in place, and it has already had 3 or 4 meetings in this regard.
Naam, tuangazie basi mchezo wa kriketi hasa mashindano haya ya Starfield Youth ambayo ya kriketi ya nchi vijana hapo nchini na hali kadhalika Uganda, vijana wasiozidi umri wa miaka 19. Ni mashindano ambayo yanaendelea katika viwanja vilivyopo papa hapa jijini Nairobi, na mchuano ambao unauona kwa sasa kama sijakosea ni kati ya Kuchiliva na Canbis. Naam, ni mchuano ambao ni michuano tu ile ya kusaka talanta chipuka katika mchezo wa kriketi vijana hao, mashindano ambayo yameandaliwa kati ya nchi mbili, Uganda na Kenya, na mchuano unaoona ni kati ya Kuchileva na tumai nimewahi, maana hili jina bwana si la Wadigo, kwa hivyo nikikosa bwana mtanisamehe, na timu ile ya Canbis. Tanzania hawakushiriki katika mashindano hayo ya awamu ya mwaka huu.